Singida mmeonekana kufanikiwa sana kwenye usajili wa players wa kigeni, wamekuja wengi, wamefanikiwa kina Asinki, kina Andy Kofi, kina Jonathan Sowah, Arthur Bada na wengineo. Je, Singida mna scout ambaye anafanya hizo kazi na ndio maana players wenu wakija wanafanikiwa sana kwenye ligi yetu, ama ni siri gani ambayo mnayo kwenye usajili wa players wa kigeni?
Sisi tuna hela. Natania. Ndugu zangu, katika eneo ambalo tuko imara sana ni eneo la scouting. Kusema ukweli, hakuna timu Tanzania inaifikia Singida Black Stars kwenye eneo la scouting. Tumesha prove hivyo zaidi ya mara moja. Na scout wetu ipo siku tutakuja kumtambulisha kwa sababu tunajua hawezi mtu kuja kutunyang'anya kwa namna yoyote ile. Ni mtu madhubuti, ni mtu ambaye anaipenda Singida Black Stars na anaitumikia kwa moyo wote na anatusaidia kuweza kuwapata wachezaji. Ukitazama profile za wachezaji ambao tunawapata, wanaweza kucheza timu yoyote yenye malengo makubwa hapa Afrika. Na ndio maana si ajabu kuona Simba wanahitaji wachezaji kwetu, Yanga wanahitaji wachezaji kwetu, Azam FC wenyewe wanahitaji wachezaji kwetu. Na sisi falsafa yetu, ukitazama jina hata la timu ni Singida Black Stars. Kama wewe sio star huwezi kusajiliwa Singida. Yaani lazima uwe star, na ili uwe star una quality ambayo inakuwezesha kuwa star. So huwa tunaangalia wachezaji ambao wenye quality kubwa kwa ajili ya malengo ambayo tuko nayo, lakini pia kibiashara ni nzuri kwetu. Ni rahisi sana kuhusu kufanya biashara kwa wachezaji ambao tayari wamesha prove, wana profile nzuri, wana track record nzuri, na hicho ndicho ambacho sisi tunajivunia kupitia scout wetu.